Ziko baadhi ya jamii na wanafamilia ambao wakiona shida ya tatizo au ulemavu fulani basi wanaficha. Nyinyi mmekuwa mstari wa mbele kuwa huru na kuonyesha kwamba hapa kuna upungufu katika maumbile yetu, basi tukachukue hatua ya kusaidiana kwa ajili ya tiba. Nipongeze wafanyakazi wote walioandaa safari hii na hafla hii nzuri na kubwa ya kuwatakieni kila heri ya safari, kuwatakieni kila heri ya matibabu ya midomo sungura. Lakini zaidi sana niwapongeze wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wamekwenda kutupa kitu ambacho ni cha kutushika mkono na kutuunga mkono kugharamia safari hii, kugharamia matibabu na mahitaji mengine ndani ya haya matibabu. Tuwapongeze mno wenzetu Geita Gold Mine kwa huduma mbalimbali ambazo wanatusaidia katika sekta ya afya, na moja wapo ni hii ya matibabu ya watoto wenye midomo sungura. Lakini pia tupige salamu zetu pia nyingi kwa wenzetu kutoka Australia, Rafiki Surgeon Surgeon Mission, kwa kazi na yenye hii kutuunga mkono ili kusaidia matibabu ya hawa watoto.
Mission. Watoto ambao wako majumbani na wana hilo tatizo wajitokeze, hata kuanzia leo wao wanajitokeza kupitia kwa wenye viti zao wa mitaa au wa vijiji, ili tuweze kuanza kuwaandikisha, kama sio mwaka huu hata kwa mwakani. Zoezi hili kama nilivyosema lina miaka 18 sasa na kila mwaka linafanyika. Kwa hiyo hata kama mwaka huu mtu hajajulikana, hata mwakani atafanyiwa. Na wakati mwingine tulikuwa tunafanya hata mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo nafasi bado iko kwa wale ambao bado hawajagundulika.
Tengo. Nimekuja kwa ajili ya matibabu ya mwanangu anayesumbuliwa na mdomo wa sungura. Nimemzaa akiwa hivyo hivyo. Nimehangaika miaka mingi mpaka nimepata tiba. Alikuwa amechanika mdomoni. Mara ya kwanza wamemshona mdomoni. Baadaye tena wakaniambia hivi, baadaye tena utarudi mtoto aje wammalizie nje. Kwa sasa hivi, kwa leo tarehe 5 ndo nikapata taarifa za kumleta. Tuko hapa Geita tunaelekea kwenda Mwanza.